Kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huduma zinaendelea, huduma zetu hazijasitishwa, zinaendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu zinaendelea, hazijasitishwa. Na kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huduma hizi ndio wakati munasibu wale watu ambayo wanapayushwa na majini, wana mapepo, wana hasadi, basi hichi ndio kipindi cha kusomewa Qur'an, kwa sababu ukisomewa majini yanayokusumbua miaka nenda miaka rudi, inshallah yatatoka. Uchawi uliokuathiri miaka nenda miaka rudi, inshallah utatoka. Hasadi, mambo yamekuwa magumu, miaka nenda miaka rudi, umemaliza dua ufanikiwi. Hichi ndio kipindi rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, hasa ili kumi la awali, inshallah utafungukiwa. Lakini pia tuna mikesha. Jumatano hii tutafanya mkesha kama tulivyofanya mkesha katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tutafanya mkesha kuomba dua, na mkesha wa Ramadhani utakuwa sehemu tatu. Mwanzo wa Ramadhani, Jumatano hii tutafanya mkesha, lakini mwezi 17 sawa na tarehe za watu wa Badri, kwa sababu tarehe ile ilithubuti Mwenyezi Mungu kuwakubalia masahaba pamoja na Rasul na kufunguliwa. Ni siku ile tutaienzi na sisi kusimama, pengine walivyonusuriwa watu wa Badri nasi tukanusuriwa majambo yetu. Lakini pia zile siku ashri al-awakhir min Ramadhan, kumi la mwisho kuelekea Ramadhani, ni siku ambazo ni tukufu. Mwenyezi Mungu amezieleza khairum min alfi shahr, siku za mwisho ni bora mpaka kuelekea siku ile ya Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Tutafanya dua kubwa sana ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie. Sanjali na hayo, mpeni shekhe mwongozo yeye afu ijaza. Sanjali na hayo, kuna kitu ambacho ni muhimu sana, na hichi kitu leo kimenisababisha leo niseme nimepata ushuhuda sasa mpaka nimechoka. Ushuhuda wa kwanza, kuna kijana ameletwa kwangu. Kijana huyu analewa pombe kali, konyagi mwitu, boha, santata, anatumia konyagi mwitu ni gongo, kwa hiyo analewa kwa kifupi. Pombe kama ile imemletea athar, na lazima ilete athar ikiwa midomo tu inaungua kwa mlevi. Kijana huyu miguu yake ikaanza kuvimba, uso ukavimba, tumbo likavimba, akaonekana maini na figo vimeharibika. Akapelekwa hospitalini kufanyiwa utoaji maji kwenye tumbo, dialysis. Akawa anafanyiwa dialysis katika kutolewa maji. Hana hamu ya kula kijana huyu, tumbo kubwa, hana raha, hana nguvu, njano zimemjaa. Alipokuja kwangu nikampa dawa ya maini pamoja na figo. Kwa kweli kijana huyu amepona kabisa, alhamdulillah. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu tumefunga, na mwezi huu hautakii kusema uongo kabisa. Miongoni mwa vitu muftirati saum vinavyomfuturisha alofunga ni kusema uongo. Basi kijana huyu pamoja alikuwa akifanyiwa dialysis hakupata nafuu kiukweli.
Lakini nilipompa dawa zangu kapona kabisa, nami nikamshukuru Allah. Nikauliza kwani ilikuwaje? Ndio nikaambiwa sababu ni mapombe. Nikampa nasaha, nikamwambia we kijana mwenzangu, usichakaze umri wako kwa kufanya vitu kama hivi. Lakini sasa leo shekhe, nimepata simu na hata ile simu nimeirekodi, nikiamua naiachia. Ile simu nimeirekodi, nikiamua naiachia, lakini haina haja, napenda kuwastiri wagonjwa wangu. Wallahi wabillahi watallah, acha nirudie tena, wallahi wabillahi watallah. Simu niloipata leo inasema hivi: shekhe, tumekupigia simu tunashukuru. Kitu gani mnashukuru? Akasema, shekhe, Mungu akuongezee maisha marefu. Tuna mgonjwa wetu sisi anaumwa figo, na huyu mgonjwa wetu anayeumwa figo tumempeleka hospitali, hali yake imezidi kuwa mbaya mpaka tukaambiwa tumrudishe nyumbani. Hali yake ilipofikia hawezi kunyanyuka, hawezi kusema, hawezi chochote, kila kitu hapo hapo. Katika kutapatapa tukaambiwa huyu shekhe alimsaidia mtu dawa za figo akapona, na shekhe yule ana madawa mengi, inshallah nendeni, pengine dawa zake anaziombea dua. Wale watu wakaja mguu mosi mguu pili, sijui walinikuta mwenyewe, sijui hata siwajui, au walikuta vijana wangu, siwezi kujua. Basi katika muktadha ule wakapewa kopo tatu za dawa za figo. Maanake ninazo kopo tatu, moja inatoa sumu, nyingine inaondosha wale wadudu katika figo, nyingine inaongeza energy, nguvu. Basi walivyopewa dawa zile tatu wakatumia dozi moja, wanasema siku ya kwanza mgonjwa kalala vizuri. Sasa ile dawa haijaisha. Hichi kwa kweli kimesababisha leo ni rekodi na ni klipu fupi tu. Ile dawa haijaisha, haijaisha wallahi. Yule mgonjwa wamenipigia wakanambia leo ni siku ya kwanza huyu mgonjwa ameamka, amechukua maji kaenda bafuni kuoga. Nikasema ina maana ndo siku ya kwanza ameanza kunywa dawa? Ambia hapana, hizi dawa zimefika nusu, ni siku ya kwanza toka apate fahamu baada ya kutumia hizi dawa, kaenda kuoga mwenyewe. Ongea naye huyu hapa, alikuwa haongei. Nimerekodi, hata mkiniambia sasa hivi naiachia. Vile wanavyonipenda najua hawato mind. She, nakushukuru bwana, ubarikiwe, Mungu akusaidie. Mi sijui ni Waislamu au si Waislamu. Nilifarijika japo simu hizo napigiwa sana. Sasa mimi ninachokitaka leo, shida yangu, nataka watu wajue na dawa nyingi, lakini kuna maradhi kwa kweli nayaonea. Haya maradhi ukija kwangu nayo shekhe, unapona tu, awe Allah hajataka. Yani haya maradhi haya shekhe, hata unipe pesa kiasi gani, naenda peponi kwa sababu nimekusaidia. Pesa haina thamani kuliko afya.